Zaburi 136. Zaburi 136. Sasa kuna mahali ambapo mimi namshukuru Mungu, lakini na wewe kuna maneno utakayokuwa unayarudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu muda ni mfupi, ninaomba tusimame tunaposoma Zaburi hii tukiwa tunamshukuru Mungu. Biblia inasema wewe utakuwa unaitika, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Mungu wa miungu. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Yeye peke yake afanya mambo makuu. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, jua litawale mchana. Mwenyezi na nyota zitawale usiku. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua kwa wazaliwa wa kwanza, akawatoa Waisraeli katikati yao kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa. Yeye aliyeigawanya bahari ya Shamu, akawavusha Israeli katikati yake, akawaangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, akawaua wafalme wa Ashuri, Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, akatuokoa na watesi wetu. Kila chenye mwili akakipa chakula chake. Mshukuruni Mungu wa miungu aliyetulinda na kutuvusha mwaka huu mpaka mwaka huu 2025, aliyetutetea katika vituo vyetu vya kihuduma sisi, aliyelilinda kanisa lake dhidi ya maadui wa ndani na wa nje, aliyetuponya sisi sote wakati wa magonjwa, aliyewatetea na kuwapigania watoto wetu mashuleni na vyuoni, akawarudisha majumbani mwao wakiwa salama. Aliyetutia nguvu usiku na mchana, akatuwezesha kuifanya kazi yake wakati wote. Mshukuruni Mungu anayelikuza kanisa lake katika kituo chako. Mshukuruni Mungu anayeleta umoja ndani ya kanisa letu la TAG. Mshukuruni Mungu anayewatetea viongozi wetu wa kitaifa, wa kijimbo, hadi section na wachungaji wote. Ni Mungu ambaye ametutia nguvu kwa ajili ya mahubiri, mikutano mbalimbali, ushuhudiaji mbalimbali mwaka mzima ndani ya makanisa yetu. Mshukuruni Mungu anayetulisha nyakati zote za kupungukiwa na kufanikiwa. Mshukuruni Mungu anayelibariki kanisa lake. Mshukuruni Mungu anayekuza uchumi wa kanisa. Mshukuruni Mungu aliyekupatia kiwanja katika kituo chako. Mshukuruni Mungu anayezidi kuokoa watu na kuongeza ndani ya makanisa yetu. Mshukuruni Mungu anayetupa ujasiri wa kusimama mbele za jamii na kuambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hebu Karibu Bwana amekuwa akiwastawisha na kuwalinda na kuwatetea. Mshukuruni Mungu wa mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi ambayo tunaweza tukawaza ambayo Bwana ameyafanya. Ninachokuomba jioni ya leo, hebu inua mikono yako wewe mwenyewe. Umesafiri ukaenda safari, wengine wamejaliwa kwenda ng'ambo, wamerudi salama. Mshukuruni Mungu, sema kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mshukuruni Mungu ambaye ameyafanya. Mshukuruni Mungu aliyekutetea. Umeuona mwaka 2025, umeendelea kuhudumu, umeendelea kutumika, uliugua ukapona, ulikuwa na shida mbalimbali, lakini Bwana amekuwezesha. Shukuruni Mungu aliyefungua milango, watoto wako wakaenda shuleni, ukalipa ada wakati wote, hakuna mtoto wako aliyefukuzwa. Shukuruni Mungu kwa yale anayofanya ndani ya kanisa. Mengine hatuna muda wa kushuhudia, lakini Mungu ametenda mambo makubwa katika makanisa yetu. Shukuruni Mungu, mwambie Baba asante, tumekusanyika mahali hapa, wewe umetulinda, wewe umetuponya, ni wewe Bwana uliyetetea viongozi wetu wakuu waliposafiri wakaenda nje ya nchi wakarudi salama. Umewaongoza watumishi wako, wachungaji mahali waliacha makanisa wakaenda kwenye huduma mahali mbalimbali, ulikuwa pamoja nao, umewalinda Bwana, umewarejesha salama. Na walipoacha makanisa yao, kanisa limekuwa likikua, kanisa limekuwa likisonga mbele, huduma zimekuwa zinatolewa za kiroho kwa ajili ya makanisa haya. Baba, tunakushukuru kwa sababu yote yaliyofanyika ni wewe umeyatenda. Tunapokusanyika mchana wa leo na jioni ya leo, Baba, tuna mengi ya kushukuru, lakini Mungu tujalie neema ya kukumbuka kila tendo jema ambalo Mungu umetutendea. Tunaposimama mahali hapa, sio kwamba sisi ni wema, sio kwamba sisi ni bora. Wapo ambao walikuwa wanaishi lakini leo wamepumzika. Bwana, sisi tumekupa nini? Tunasema asante kwa ajili ya nguvu yako iliyotustiri, iliyotuwezesha, kwa ajili ya ukuu wako tuliouona Baba majumbani mwetu, kwenye familia zetu, kwenye makanisa tunayochunga, tulipopanda magari tukasafiri, tumerudi salama. Lakini ni wangapi ambao tumesikia wamekufa na ajali, wamekufa, wengine ni walema, ni walemavu, lakini Bwana sisi umetutetea, sisi umetupigania, hatuna cha kukupa. Ni maneno ya shukrani ambayo tunayatoa leo, ni shukrani Bwana ambayo wapo waliougua wakaenda mahospitalini wakalazwa, hawakurudi kwenye familia zao, waliagwa wakazikwa, lakini tumeugua, tumelazwa, tumepona, na leo tunasimama tunasema asante. Hata jamii iliyotuzunguka tunakushukuru kwa sababu Bwana umeilinda, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Hakuna kama wewe, aliye mwema, aliye mkuu, atendaye miujiza usiku na mchana, atendaye ishara, atendaye maajabu, mambo makubwa ambayo unayatenda Bwana. Asante kwa vipawa, kwa karama, kwa nguvu ambazo unatupa. Tunaweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Asante kwa matendo makuu, tunahubiri neno lako, unaokoa. Asante kwa sababu ya udhihirisho wako. Bwana, Yesu, Roho wa Mungu, utukuzwe kwa sababu ya nguvu yako inayotenda kazi ndani yetu, katika jina la